Kalambo Falls kule ilishakuwa hifadhi. Kwa sehemu kubwa wametoka kule, kwa wanachoma mkaa huko juu. Sasa viongozi kutoka hapa kwenda kupambana nao inakuwa ngumu. Kwanza kuna watu wanakaa na silaha huko, tukwambie wazi. Watu wanakaa na magobole huko kwa ajili ya kufanya hizo shughuli. Lakini kingine zaidi utaona vipala vya mashamba huko. Sehemu kubwa sio mazao ya kulima kula binadamu, wanapanda bangi, na kwa kuwa binadamu haendi, basi hao ndio wanaharibu mazingira. Wameharibu kiasi kikubwa mno, kiasi kwamba kama utapata nafasi kamati ya ulinzi na usalama ya kwako, tuombe msaada. Hebu wapite ile eneo la juu kuhakikisha wote walioko kule wanaondoka. Maana tukitumia kamati za ulinzi za vijiji, huwa wakati fulani tunapambana nao kwa mishale, wakati fulani wanatumia hata hayo magobole. Kwa hiyo tunaomba nguvu yako tuhakikishe wale wote walio kwenye safu za milima ya Liamba Mfipa wanaondoka. Hivi vijiji vina miradi ya maji na intake zote ambako tumechukulia maji ni huko juu. Kwa hiyo hizo intake gharama ya serikali imeweka hela, matokeo yake sasa hiyo miradi yote inaondoka kwa sababu ya sisi binadamu tumeingia kufanya shughuli za huko. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, kama kuna mtu anashirikiana na watu kwenye kufanya shughuli za huko, iwe kuweka mifugo, iwe kulima, tafadhali waondoke mara moja. Hasara iliyopatikana, zizi moja au mtu mmoja amesababisha watu zaidi ya 7 wamepoteza maisha na watu zaidi ya kutosha 30 zaidi wamekosa makazi. Ni kwa ajili ya mtu huyo mmoja. Kwa hiyo tuombe kamati itakapokuwa imeamua tutoe ushirikiano mahala walipo, mahala wanapojificha, na sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kuhakikisha wanaondoka huko. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa na haya machache ya kuzungumza mbele yako. Asante.
Naongea kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Wale wote waliokuwa kule juu wanaolima vinavyojulikana na visivyojulikana, kuanzia leo naanzisha operation maalum. Tusilaumiane, tutaweka wote ndani. Kuanzia leo operation maalum tunaanza kule juu. Tukikukuta kule tunakuweka ndani. Sawa eh? Mnanitizama? Sitani, nawaambia kuanzia leo tunaanza operation maalum kule mlimani. Tutakaye mkuta ni halali yetu. Sawa eh? Tutakaye mkuta ni halali yetu.